Maarufu. Lakini pia umesikia kuna zawadi kutoka kuna burudani. Kwa hiyo the more blessings that are coming, the more details that are coming.
Okay. Barnaba, tofauti na muziki na studio, kitu gani kingine kinamuongezea kipato?
I think ni secret, ni shughuli zangu za siri. Yeah.
Au yani hautopenda kushare na sisi?
Sio muda rasmi kuvishare. Yeah.
Barnaba ni mkazi wa wilaya ya Kinondoni na kuna ripoti imetoka kwamba Kinondoni 23% ya wanaume hawana nguvu za kiume. Na tunakujua bro wetu wewe ni mtu wa totos. Hii kwako una comment ipi labda?
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu kwanza mimi sio mkazi wa Kinondoni.
Au ni mkazi wa wapi labda?
Ofisi yangu iko Kinondoni ila si mkazi wa Kinondoni. La, na. Hivyo vitu havina mashiko kwangu wala havina nguvu ya kuvizungumzia sana.
Havina nguvu ya kuzungumzia. Okay. Mwezi wa Ramadhani umeonekana ni mwezi ambao huwa watu wengi wanaoheshimu na kuupa daraja fulani hivi. Yaani awali wasanii walikuwa hawawezi hata kutoa ngoma, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Labda wewe una comment gani kwenye hilo?
Watu walikuwa hawezi kutoa?
Walikuwa hawawezi hata kutoa ngoma, kuna kipindi ilikuwa hivyo.
Siwezi kuzungumzia hilo pia sana kwa sababu sijui target ya watu na si watu wote ni Muslim. We're different, wengine ni Christian, wengine ni Muslim. Haimaanishi kwamba tunatakiwa kwa Kristo kuchukulia kawaida huu mwezi, hapana. Tunatakiwa kuheshimu. Ndio maana kama sisi wengine tumepata black kidogo, hatufanyi kazi, tumesitisha show. Kwa hiyo si kila mtu ana maono yake, lakini dini haimzuii mtu kuchagua tabaka au kumzuia kile anachotaka kufanya. Kila mtu anafanya kwenye wakati wake na kwa muda wake anafanya nini kwa sababu. Na sasa ni mambo ya imani.
Wiki iliyopita hapa kulikuwa na uzinduzi wa wimbo mpya wa Harmonize. Babu Tale alishare story fulani hivi ambayo ilikuwa inamhusisha wewe na yeye. Labda ule ukaribu bado upo?
Upo, sisi ni marafiki muda mrefu. Babu Tale ni kaka yangu, rafiki yangu, mshikaji wangu, mzee wangu. Kwa hiyo sio leo. Tuko for so long, muda mrefu sana. Kwa hiyo hatuna matatizo. Mimi sijakuwa na matatizo na mtoto. Kwa hiyo tuko good tu. Na ndio maana na share story, tulifly, tulipata ile chakula usiku pale, kila mtu alitoka amefurahi.
Okay, Nandy anaonyesha usubutu sana mpaka kuelekea Nandy Festival. Una kipi cha kumshauri labda?
She did the best. Nampa tu, namwanza kumwambia all the best. Na ndio maana mimi miongoni mwa watu wanamsupport nipo. Yeah.
Wewe ni msanii pia mtayarishaji wa muziki. Unaamini kuna kipaji cha Hamisa Mobetto?
Yeah. Kama Watanzania wamemwamini, lazima na mimi nimwamini. Afu usipoamini wewe haijalishi na mimi nisiamini vile vile. Kwa sababu unachokiona kibaya ni kizuri kwa mtu. Na hatufanani kupenda. Yeah.
Hebu tupe mrejesho wa THT, tulisikia imehama imehamia sehemu nyingine. Ikoje?
Nimemwona Darema yupo hapa, anaweza kujibu vizuri. Yes.
Labda cha mwisho ambacho unaweza kuzungumza na Watanzania.
Nawapenda sana. Shout out to everybody kikweli.
Okay, shukrani sana kwa time yako bro.
Asante sana. Asante sana.